Mambo vipi na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Spoti Kindakindaki, meza pekee ya michezo ambayo inakupa taarifa zilizoshiba na uchambuzi ulionona kuhusiana na michezo. Mo Msede nipo naye studioni, huyu mchambuzi wangu ambaye huwa tunakuwa tuko pamoja hapa.
Naam.
Karibu sana brother.
Asante sana bwana Munuo.
Siku imeendaje mzee?
Alhamdulillah.
Jana bwana Simba akaibuka na ushindi, akashinda bao moja. Ulitegemea mzee?
Mechi jana tulitegemea Simba atapata ushindi kwa jinsi mpira ulivyoanza, game plan yake aliyoingia nayo uwanjani, tulitegemea Simba atapata pointi 3.
Mm. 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 Haya matokeo kuflip kutoka kupigwa goli 5 mpaka unakuja unashinda moja kwako. Na sikuangalia vizuri hata possession na hisi pia Simba alipata, alicheza sana na mpira, alimiliki sana mpira. Nini hasa ambacho mwalimu alikibadilisha kwenye huu mchezo kutoka kwenye ule mchezo wa kwanza?
Tukiwaangalia Simba mechi ya kwanza waliocheza jiji la Alexandria Misri na mchezo wa jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, unaona kuna mabadiliko makubwa sana eneo la katikati kushuka chini, yani defense line mpaka eneo la katikati mwa uwanja upande wa midfield.
Mm. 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 Mm.
Simba jana walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kila mchezaji alicheza kwa kutekeleza majukumu yake kwa 100%.
Mm. Mm. Mm.
Tukianza kwa upande wa defense line, tulikuwa tunaona kabisa jinsi gani fullback right ambaye jana alicheza Zana Coulibaly na upande wa kushoto ambao alianza Asante Kwasi, walikuwa hawaruhusu wale ma forward ama ma wings wa Al Ahly ambapo alianza Shehata pamoja na Ramazan Sobhi
Mm. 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 Mm.
wasisogee zaidi na wasitulize mipira. Kitendo cha kutuliza mpira tu tayari inakuwa ni high tight marking.
Mm.
Tayari Zana alikuwa ashafika, anamgonga, anachukua mpira.
Mm.
Vile vile pia upande wa Asante Kwasi alikuwa anajitahidi sana kumwahi Shehata.
Mm. Ile chemistry ya pale mbele kati ya Boko, Kagere, Okwi jana kwa mchezo wa jana walikosa mabao mengi sana kwenye ile mechi kama uliangalia. Nini hasa ni changamoto hasa pale mbele hata kwenye swala la umaliziaji?
Ni kukosa utulivu, kukosa utulivu kwa upande wa forward line ya Simba.
Mm.
Simba walitengeneza nafasi nyingi sana za wazi za kuweza kupata magoli, na kiukweli wangetulia na wangezitumia kama wenzetu wanavyozitumiaga, matokeo yasingekuwa goli 1-0.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo forward line ya Simba inatakiwa ijitahidi kutulia kipindi wanapopata nafasi za kufunga magoli.
Mm. Mm.
Goli inapatikana ukiwa na utulivu, lakini ukiwa na upapala huwezi kufunga goli. Tuliona nafasi moja ile ya John Bocco ambayo alipokea pasi kwa Kagere, aka-intercept, akaingia ndani, akakutana na golikipa, akachelewa kumchambua golikipa, kipa akacheza.
Mm. Mm.
Nyingine Kagere kipindi cha kwanza kama sikosei, alipigiwa penetration pass na Chama, akapiga shuti ambalo kipa alicheza ile, alikuwa anajaribu tu kupress apeleke far wide post yule mpira, nafikiri alikuwa anatengeneza goli la mapema sana.
Chama. Mm. Alicheza. Mm.
Vile vile kwa Emmanuel Okwi kipindi cha pili alipewa penetration pass na Chama kama sikosei, akaenda akapiga shuti bila kuwepo kwa utulivu, akapiga shuti moja kubwa likatoka wide kidogo ya goli.
Mm.
Jana Simba walicheza vizuri sana na kwa discipline ya hali ya juu.
Mm. Kwenye hii michezo ya mwanzo kuijumlisha michezo yote Simba imekuwa ina forward line ambayo ina nguvu sana, kwa maana ya striking force yake ilikuwa kidogo ni iko juu. Jana pia tuliona striking force ya Simba ilikuwa kidogo iko juu, ukiangalia kwamba walipiga michomo mingi sana kwenye lango la Ahly, mingine iliokolewa na goalkeeper, mingine iliokolewa na magolkipa, lakini ile nguvu ya kufikia kwenye lango la Ahly ilikuwa ni kubwa sana. Nini hasa siri ya mchezo? Wapi hasa? Kwa sababu unaona kina Coulibaly huku pembeni wanapanda, Chama pale katikati, ukija ukiangalia nafasi ya mtu kama Niyonzima, Okwi akipata mpira anakimbia, Kagere hivyo hivyo, wakasumbua sana pale. Nini hasa kimekuwa ni siri ya striking force ya Simba kuwa na nguvu kiasi hii?
Kikubwa kama tulivyoongea hapa bwana Munuo, Simba jana mwalimu alijitahidi sana kutengeneza eneo la katikati.
Mm. Mm.
Eneo la katikati la timu ya Simba kwa mechi ya jana ndio ilikuwa chachu na kiini cha ushindi wa mechi nzima ya jana.
Mm.
Ukimwangalia jinsi alivyokuwa anacheza Jonas Mkude, ukimwangalia jinsi alivyokuwa anacheza James Kotei pamoja na Clatous Chota Chama, wale ndio walikuwa wana coordinate team.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi timu inashambuliwa walikuwa wepesi sana kuja kutoa msaada, aidha kwa sababu Al Ahly walikuwa wanatumia sana kupita pembeni. Ukipigwa mpira pembeni, kipindi Kulibali anaenda kukaba, basi Kotei au Mkude unakuta kashashuka dipo anaenda kukaba nafasi yake. Vile vile ulikuwa ukipigwa mpira pembeni ukienda kwa Asante Kwasi hivyo hivyo Kotei au Mkude anaenda na dipo anazuia ule mpira pembeni. Kwa hiyo unajikuta hawa mabeki wa katikati Juuko Murshid pamoja na Pasco hao walikuwa wanacheza free muda mwingi na striker mmoja. Kwa hiyo mmoja anakaba mtu, mwingine anaangalia movement ya mpira unakwendaje. Hiyo ndo ilikuwa siri kubwa sana ya ushindi. Eneo la katikati la Simba jana walikuwa wanacheza vizuri sana, na ukizingatia wale wawili walikuwa wana kazi ya kukaba sana, huku Chama alikuwa anacheza, alikuwa amepewa jukumu la free role. Yeye alikuwa anatembea uwanja mzima, kazi yake yeye ni kusambaza mipira na sio kukaba. Hiyo ndo ilikuwa chachu nzima ya ushindi wa jana, ndio maana Waarabu wakapotea kabisa.
Kwenye kipindi kilichopita kama unakumbuka, tulikuwa na Habibu Mchange, alizungumza na Oscar Kasubi, akatupigia mahesabu kwamba Simba atakuja atashinda nyumbani, halafu kwenye hili kundi JS Saoura atampiga Vita kwake.
Ndio.
Tumeona ushindi unatokea wa goli moja goli moja, ushindi ambao unakuja unamfanya kwamba Mwarabu huyu wa Misri Ahly anaongoza, halafu nafasi ya pili Simba inafuata na pointi 6. JS Saoura inakuja inafuata pia na pointi zake 5, halafu AS Vita anabaki na pointi zake 4 akiwa anaburura mkia.
5.
Na AS Vita ilimfunga Simba. Unadhani kwamba ule utabiri wa Habibu Mchange utatimia au kuna mwelekeo wa ule utabiri kutimia?
Mpaka sasa hivi yuko sahihi. Mpaka sasa hivi yuko sahihi. Al Ahly anaongoza kundi akiwa na point 7, anafuatia Simba Sports Club akiwa na pointi 6. JS Saoura ana pointi 5, Vita ana pointi 4. Kwa kuliangalia hili kundi kwa haraka haraka mpaka dakika hii hapa, naweza nikasema Al Ahly sasa hivi anakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu ana mechi ngumu mbili. Anamfuata Vita kwake Stade Malien Kinshasa, alafu anacheza na JS Saoura. Hawa Waarabu huwa wanajuana. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, mechi ya mwisho ya Al Ahly na JS Saoura pale jijini Alexandria.
Alexandria. Tukimgusia Simba, tukimgusia Ahly, ambaye uliona kabisa kwenye mchezo walipoteana. Nini hasa ambacho wao kwao kilikuwa kigumu? Ni nature ya mazingira, ni nature ya mchezo, au ni nini hasa kiliwafanya wakati wetu uwanjani wakashindwa kuvua dafu, kwa sababu walikuwa wanahitaji ushindi tu ili kujiweka kwenye nafasi nzuri.
Ni kweli tukiwaangalia Al Ahly kwa timu walioanza nayo jana kimajina, ukitazama timu iliyoanza nayo jana kimajina na ubora wa wachezaji wao, bila kuzingatia aina ya mchezo wenyewe wa mpira wa miguu ndani ya dakika 90, Simba tayari alikuwa washafungwa kwa sababu walianzisha wachezaji wao wote nyota kwa mechi ya jana. Walikuwepo wakina Ashraf nyuma pale, kina El Hanafi, kina Mohamed Yani, El Malul. Kushoto walikuwepo Ramazan Sobhi, kulia Shehata mchezaji wao huyo mwenye thamani ya bilioni 10. Ukimwangalia Junior J juu, Al Ahly walikuwa wametimia kwa kweli. Isipokuwa ubora wa Simba jana uwanjani, kila mchezaji kutimiza majukumu yake kwa 100%. Hususan napenda sana kutoa pongezi kwa eneo la katikati, eneo la midfield la timu ya Simba Sports Club jana ilifanikiwa kufanya mchezo wao uwe mwepesi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo tukirudi tukiwaangalia tu Al Ahly ni kwamba walijaribu kupoza mchezo, lakini katika hali ya kuupoza mchezo wakawa wanajaribu kutumia flap wings zao ambao ni wachezaji wazoefu na wenye viwango vya hali ya juu. Hapa namaanisha, namzungumzia Sobhi ambaye alikuwa anacheza upande wa kushoto ambapo alikuwa anakabwa na Zana Kulibali. Kulibali alifanikiwa kumwini huyu kwa sababu kila mpira uliokuwa unapigwa kwa Sobhi, Kulibali alikuwa hakubali Sobhi au control na aweze kugeuka. Aidha anaenda anatoa mpira nje au anajitahidi kadri awezavyo anampokonya kabla hajageuka na kumtazama. Hivyo hivyo kwa upande wa kushoto ambao kulia mwa Al Ahly alikuwa anacheza Hussein Shehati, Alijaribu kumsumbua kidogo kipindi cha kwanza Asante Kwasi, na alijaribu kupiga cross mbili tatu mpaka Manula kuna kipindi ipigwa cross ya moto akapiga ngumi, lakini ile kocha Patrick Aussems aliliona kwamba Asante Kwasi alishindwa kumudu yule bwana, akafanya mabadiliko ya haraka. Ile ni technical substitution, ni mabadiliko ya kiufundi, akamtoa Asante Kwasi na kumtumbukiza Mohamed Hussein ambaye aliweza kwenda kucheza naye man to man polisi na hatimaye ndoto za usumbufu wa Al Ahly ukakata pale na Simba wakajihakikishia kwamba tayari tumeshakamata pande za pembeni mwa Al Ahly, wakati eneo la katikati kina Jonas Mkude na James Kotei wanacheza vile ambavyo wanatakiwa kucheza.
Ukakata. Mwa Ahly.
Hapo ndo matumaini ya Simba yakafufuka tena na wakatafuta goli na hatimaye wakapata.
Wakapata goli. Yeah, sasa mtazamaji, nikwambie tu kwamba hii ni Sport Kindakindaki. Wewe pia unaweza ukatuandikia maoni yako kwenye kurasa wetu hapo kwenye bio ku comment chini, ukatuambia ni yapi maoni yako kuhusiana na mchezo wa jana kati ya Simba pamoja na Al Ahly. Mo tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi. Si nafasi ya Simba sasa. Narejea tena kauli yako kwamba timu zitakazotoka kwenye hili kundi zina nafasi kubwa sana ya kufanya mambo makubwa kwenye michuano hii.
Ndio.
Hasa Simba. Kama Simba ikipita basi ina nafasi kubwa pia ya kufika mbali kwa sababu kwa maana ya ugumu wa kundi lake.
Ndio.
Nini hasa ambacho Simba inahitaji mpaka sasa hivi ili iweze kupata nafasi ya kusonga mbele? Possibility ya Simba kusonga mbele ni ipi hasa?
Simba kwa morality walioionyesha jana kimpira, nidhamu ya mpira walioionyesha jana, jinsi walivyoingia game approach yao, walivyomsikiliza mwalimu, wachezaji walivyokuwa watulivu, na hakika mechi inayofuata dhidi ya Soula upo uwezekano wa kufanya mambo makubwa zaidi ugenini, na anaweza akapata sare. Endapo akifanikiwa kupata sare dhidi ya Soula na kurudi nyumbani akacheza kwa vile anavyocheza kama mechi ya jana akamfunga Vita, basi Simba anafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Ni maneno ya Mohamed Msede huyo, mchambuzi wangu wa soka hapa studioni. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba wewe pia una nafasi ya kuniandikia maoni yako, na nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye Sport Kindakindaki. Mo, nikushukuru sana kwa kuja kwenye Kindakindaki leo.
Asante sana bwana Mo.
Na karibu tena wakati mwingine. Mtazamaji, wewe pia nikukaribishe kuungana nasi tena wakati mwingine kwenye Sport Kindakindaki. Mimi naitwa Merciful Mnu, usisahau kusubscribe kwenye JamviTV. Nikutakie wakati uliokuwa mwema na bye bye.